Kwa jina ninaitwa Audax Cleophas Kiza, ni afisa masoko wa kampuni ya Aska Promised Environmental Care, kwa kifupi ASPEC, inatokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Karagwe. Sisi tunajihusisha na ulimaji wa matunda mbalimbali, sana sana tumejikita kwenye kilimo cha zao la papai la asili, ambalo papai lina uzito kuanzia kilogramu 3 hadi 12, lakini pia ili papai linachukua muda wa miezi 7 tangu tupande mche wake, lakini pia ili papai linastawi kanda zote, lakini pia ili papai lina ganda gumu ambalo linaweza kustahimili siku 7 hadi 14 tangu lichumwe kutoka kwenye mti wake. Lakini pia ili papai lina juisi nyingi, lina ladha tamu. Ili papai linachukua mapapai 60 hadi 100 kwa mwaka ambao ndo mavuno. Lakini pia muda wake wa kuishi huyu mpapai unaishi muda wa miaka 5 na kuendelea, kama nilivyosema awali kwamba ni papai la asili. Lakini pia sifa nyingine kubwa ya huyu mpapai, mbegu zake zinapatikana pia. Lakini pia ili papai lina mbegu zake ambao mbegu hizo ni jike na dume. Kama unavyoona kwenye picha hapa ni mapapai ya aina tatu. Kuna papai moja ambalo linaitwa Aspect namba 1, lenyewe ni nene lakini ni refu kama unavyoona mbegu zake zipo. Lakini pia kuna papai linaitwa Aspect namba 2, kama unavyoliona hapa ni nene lakini ni refu kidogo. Lakini pia kuna Aspect namba 3 ni fupi lakini nene pia. Zote sifa ni moja isipokuwa maumbile tu. Lakini pia mbegu zake zote zipo na linastawi vyema kabisa. Vivyo hivyo, kutokana na kuwepo uzalishaji mwingi wa mazao ya mapapai, tukaona kwamba tuongeze mnyororo wa thamani, ambapo tumeweza kukuletea waini ya papai ambayo ndio hii hapa inaitwa Serena Wine. Vivyo hivyo, kutokana na kuwepo kwa matunda mbalimbali katika mikoa mbalimbali kama maembe, nanasi, tumeamua kuongeza thamani kuepuka kwamba vitu hivyo visio vinaharibika, tukakuletea waini ya embe, lakini pia na waini ya nanasi. Lakini pia vivyo hivyo kuna na spiriti zake ambazo zote zinapatikana hapa. Kuna spiriti ya papai, ya nanasi, lakini pia na ya embe. Nashukuru sana. Karibu.